Bana, karibu sana. Janga la corona bado limeendelea kuwa tatizo, kwa hiyo tahadhari ni muhimu kuchukuliwa kwa hatua ambazo zinaendelea kutolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, ambalo linazungumzia kuhusiana na namna na jinsi ya kujikinga, nini kifanyike ili kuweza kuzuia. Yote yanaendelea kutolewa kupitia maeneo mbalimbali na majukwaa mbalimbali. Karibu sana kupitia anga la kimichezo. Hapa ni Dream Online TV, mimi naitwa Kevin Novat kupitia dawati la Dream Sports. Ninayo taarifa maalum. Unadhani ni nani alistahili kuwa kipa nambari 1 hadi nambari 4 katika kikosi cha kocha wetu Ndayiragije ukilinganisha na wale aliowaita? Nimekaa na tafakari kuwa je, kati ya hao ni nani ataivusha Stars? Aishi Salum Manula, kijana bora mwenye uwezo mkubwa, aliondoka na clean sheet pale Misri, lakini alipigiwa michomoko ya mbali na iliingia do na waza mechi ya Young Africans na Simba Januari 4 mwaka huu, alikubali kipigo cha magoli mawili ya chapchap. Anyway, wacha tuone. Wahenga wanasema kila siku sio Ijumaa bali kuna Jumanne. Lakini mwingine ni Beno David Kakolanya, bulldozer, mashine, dhahabu walioikosa Young Africans kwa muda sasa. Huenda Young Africans wanamuwaza kweli kweli. Kijana huyu nyota ambaye mpaka sasa lango lake lilikuwa linatikiswa akiwa langoni mwa Simba kutokana na kuwa na mabeki wazee na makosa yao, nikitegemea ama nikutegemea atakuwa ndani ya kikosi cha Ndayiragije, lakini kakosekana. Mwingine ni Juma Kaseja J Juma, mashine mzee, hazeeki, sawa na Onyango, hatari sana. Tukiongelea mafanikio yake sitamaliza, lakini kumbukumbu ndiye aliyefikisha hapa Stars. Alikuwa mwiba golini, wachezaji wakubwa walikuwa wakiweweseka na kupaisha penalti zao. Ebo, leo mwamba hayupo. Je, kweli hao ambao wapo na japo hali ilivyo hao watashika penalti? Najua kila mmoja ana yake, japo utaniunga mkono kuwa dakika 90 zilipokuwa zinamalizika kila Mtanzania alitamani na kuwa na amani kuwa Kaseja na naka penalti hata moja, na kweli si moja tu mpaka tatu, leo hayupo. Ali Seleman Salum Salula, kijana mzee, sura yake tu huyu, bila shaka ameitwa kuunganisha muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar, lakini na kosa la kusema, kwani ni goalkeeper wa kawaida sana tu. Najua kocha Etienne Ndayiragije amekumbuka katika michuano ya Challenge huko Uganda alikipiga piga kidogo na kudaka penalti moja. Hii tuseme tu kwani kama Metacha Mnata alipokwenda kwa mara ya kwanza na aishi huko Misri. Ilikuwa ni kujitoa tu mhanga, lakini kudaka ilikuwa taabu sana. Wacha tuone. Metacha Boniface Mnata, kinda aliyechipukia under 20 ya kikosi cha Azam, akaonekana ni jani lililochipukia linalochipuka, akatolewa kwa mkopo mara baada ya Mwadini Ali na Raza Kabarola kushika hatamu. Alipelekwa kwa mkopo katika timu ya Mbao ya Mwanza katika Alimradi Metacha alisimama langoni mwaka 2017 Simba na Mbao katika dimba la Jamhuri Dodoma. Simba walishinda kwa tabu sana sana. Nyota yake iling'aa wakati timu yake ikikutana na Simba na Yanga, ilionyesha kuwa naye yumo. Alipata shavu Young Africans, mpaka leo kila mtu anamjua. Metacha huenda akaniunga mkono kuwa mpaka sasa huyu ni Tanzania One au la. Lakini David Mapigano Kisu, kijana kinda, lakini kacheza muda mrefu make kama akaanza Njombe huyo Maji Maji, yeye kana Kababage na Duma Kaheza huo Kagera, mara baadaye pia ya Njombe Maji Maji kashuka daraja, hakudumu huyo, mara Toto Africans, mara Singida, alisugua benchi mbele ya mkongwe Ali Mustafa Barthez, lakini Mtinge ambako akarejea tena Kagera aliwanyanyasa sana Simba kama hawana akili hivi. Ni nzuri sana wachawi weusi Gor Mahia wakamwona huyo, akaondoka nchini mpaka leo yupo Kenya katika kandarasi yake. Nakumbuka mapigano Alikaa langoni mechi ya kilabu bingwa ama klabu bingwa barani Afrika, Gor Mahia dhidi ya DC Motema Pembe ya DR Congo. Alifungwa goli moja tu. Je, ataisaidia? Wacha tuone. Hii ni mara yake ya tatu kuitwa na kocha Etienne Ndayiragije. Obrigado Homeboy Amos Thomas Shengoma, mwandishi wa makala hii ambaye ameweza kuandika, niseme obrigado tena Homeboy Amos Thomas Shengoma ambaye ameweza kuiandika na kuiweka bayana kuhusiana na makala hii na namna tofauti pia kuhusiana na jinsi ambavyo mambo huenda yakawa. Unadhani ni nani alistahili kuwa kipa nambari 1 hadi nambari 4 katika kikosi cha kocha wetu Etienne Ndayiragije ukilinganisha na wale ambao aliwaita? Nimekaa nikatafakari kuwa je, kati ya hao ni nani ataivusha Taifa Stars? Ni mtazamo makala hii ambayo imeweza kuandikwa vyema na Amos Thomas Shengoma. Nimekuletea moja kwa moja kuweza kutathmini, kufikiri na kuona namna gani nani anafaa, nani ambaye hafai. Lakini Metacha Mnata kwenye makala yake hii amemtaja kuwa yawezekana kawa ndiye goalkeeper nambari 1 wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuelekea katika michezo mbali mbali. Yote kwa yote, nadhani una nafasi pia kuweza kuchangia, kuzungumza chochote. Maoni yako ni huru, na mara baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika kuendana na hichi ambacho umekisikia kutoka hapa. Mimi naitwa Kevin Novati, ungane nami tena baadaye katika taarifa zingine, makala zingine na mengine yanayohusu michezo mahususi kabisa hapa nyumbani Tanzania, kuweza kufahamisha ama kuchukua namna na jinsi ambavyo mambo yanaweza kuelekea ama kuwa kuendana na historia mengine mbalimbali yanayotambuliwa na kuzungumzwa kote mara baada ya kikosi hichi kutoka pale kukonesha ama kuwekea kikosi hichi bayana mara baada ya mwalimu Etienne Ndayiragije kukitaja baadhi ya wachezaji ambao huenda wakawa wamepata nafasi ya kuweza kutajwa ama kuwemo katika kikosi cha taifa cha Tanzania kinachoenda kushiriki ama kucheza michuano ya CHAN, ambako kikubwa zaidi ni kutazama aina ya kikosi, lakini pia kuona namna gani ambavyo baadhi ya wachezaji wameweza kuitwa, watakuwa na msaada kiasi gani, jinsi gani na mengine mbalimbali ambayo huenda yakawa ni sehemu ya msaada mkubwa sana kwa timu ya taifa, lakini pia kuona namna gani wachezaji wanaipa msaada timu yetu ya taifa ya Tanzania kuweza kusogea katika hatua nyingine muhimu zaidi. Tunazungumzia step nyingine kubwa kutoka hapa tulipo kwenda huko ambako tunastahili kufika, ikiwa ni pamoja na kupata nafasi zingine zaidi za juu zaidi ya hapa. Robert Mapigano Kisu kutoka Gor Mahia nchini Kenya. Nambari 2 ni Metacha Mnata kutoka Young Africans. Nambari 3 ni Aishi Salum Manula kutokea Simba Sports Club. Salum Salula kutokea Malindi Football Club kule Zanzibar. Lakini Shomari Kapombe ameitwa kutokea Simba Sports Club. Juma Abdul Mnyamani kutokea Young Africans. Kevin Kijiri kutokea KMC Under 20. Mohamed Hussein kutokea Simba Sports Club. Nixon Kibabage kutokea Difaa El Jadid ya Morocco. David Bryson kutokea Gwambina, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Coastal Union, Agrey Morris kutokea Azam, Kevin Patrick Undani kutokea Young Africans, Dickson Job kutokea Mtibwa Sugar, Erasto Edward Nyoni kutokea Simba, Said Juma Makapu kutokea Young Africans, Abdi Banda kutokea Highlands Park Afrika ya Kusini, Jonas Gerard Mkude kutokea Simba Sports Club, Himid Mao Mkame kutokea NP nchini Misri, Bryson Raphael kutokea Azam, Mapinduzi Balama kutokea Young Africans, Relatus Rulusaje kutokea Namungo, Ayub Lianga kutokea Coastal Union, lakini Salum Abubakar Shuboy kutokea Azam, Hassan Dilunga kutokea Simba, Faisali Salim Toto kutokea Young Africans, Mbwana Ali Samatta kutokea Aston Villa England, Detramun Chimbi kutokea Young Africans, John Raphael Bocco captain kutokea Simba Sports Club, Lucas Kikoti kutokea Namungo Football Club, Chilunda Shaban ama Shaban Chilunda kutokea Azam Football Club, Faridi Musa kutokea CDJ Tenerife Spain, lakini pia Simon Happygod Msuva kutokea Difaa El Jadid ya Morocco, Sixtus Sabilo kutokea Police Tanzania akiwa ni mchezaji pekee kutokea Police, lakini pia Idi Seleman Nado kutokea Azam Football Club akiwa na wachezaji 35 kikosi cha Taifa Stars ambacho kitaingia kambini Ambacho kimeingia kambini tayari kujiandaa na mchezo dhidi ya Tunisia ya CHAN na kuona namna gani ya kuweza kuweka rekodi vizuri na mambo mengine pia kakaa sawa. Kwa hiyo nadhani unaona jinsi gani timu ya taifa ilivyokaa. Mwalimu anayekiongoza kikosi hichi ni Etienne Ndayiragije, ndiye ambaye amepewa nafasi ya kuweza kusimama na kuona namna gani mambo yatakavyokuwa, kwa sababu ya aina ya wachezaji aliowaita waonekana amecontain kwenye uzoefu, lakini pia hata kazi ya mtu mmoja mmoja. Yote kwa yote tusubiri tuone yapi ambayo yatakuwa kipaumbele kwenye hili mara baada ya kuona haya ambayo yameweza ama hawa ambao ameweza kuwataja. Lakini kwenye goalkeeper nadhani nani anafaa kuwa nambari 1, nani anafaa kuwa nambari 2, 3 hadi 4. Una nafasi ya kuweza kuchangia hilo. Karibu sana tuweze kushiriki kwa pamoja. Mara baada ya hapo mimi nitasoma maoni yako. Hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana. Hakikisha pia unaendelea kuwa sehemu familia kubwa, kukaribisha wengine ambao bado hawajui wapi pa kupata taarifa sahihi za kimichezo ambazo wanazihitaji. Wakati mwema kwako.
Kujenga misingi kutoka huku chini, na ndio maana kumekuwa na essence ya kuwa na football academies, na kitaalamu pale ndio tunazungumza kitu kinaitwa football basic knowledge, football basic education, ili ajue unapokwenda kucheza mpira utajaliwa mchezaji wa kulipwa, mchezaji mkubwa, unatakiwa kuishi namna gani. Hapo kwa ujumla wake sasa ndio inakuja swala la football ethics ama footballer ethics, unaishije kama mchezaji wa mpira ili kipaji kikulinde na wewe ukilinde, lakini mwisho wa siku kutokana na karama uliopewa uweze kunufaika nayo, kwa sababu jamii inakuhitaji, wananchi wakuhitaji, familia ya mpira inakuhitaji, na uwezi kujua mwisho wa siku utaishikia wapi. Lakini kama kabla hujamalizika au hujaishia kwenye career, lazima uwe unajaribu kujifanyia evaluation, self evaluation, tathmini binafsi dhidi ya jamii inayokuzunguka. Wanaonaje utendaji wako? Wanaonaje utekelezaji wako wa majukumu? Viongozi wanasemaje? Na siku zote tuendelee kuwa flexible katika kuamini kwamba management iliyokuwa kwenye klabu yoyote ile, iwe Namungo, iwe Ndanda, iwe Kagera na kadhalika, ndio wenye kuangalia wewe una develop namna gani, hata kama kuna makosa hapa na pale, lakini wao wana nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba unastawi, unaendelea na hatimaye unakuja kuwa mchezaji mkubwa kwa faida yako wewe binafsi na familia yako, kwa faida ya jamii inayokuzunguka, lakini na kwa faida ya jamii nzima ya Kitanzania, tukizingatia kwamba mpira ni mchezo endelevu, mpira ni mchezo unaopendwa sana duniani, lakini mpira unaunganisha nchi na nchi, jamii na jamii, kijiji na kijiji.